Niseme tu kwamba nimefurahishwa sana kwa umoja na mshikamano uliopo na uliojionyesha katika kikao hiki, kwa maana ya kwamba mnajenga hoja, mnakosoana, lakini katika umoja ule ule. Waingereza wanasema unity in diversity. Kwa hiyo tunatofautiana, lakini ule utofauti unatupeleka pamoja. Kwa hiyo mimi huo moyo wa umoja kwa kweli nimeupenda sana. Lakini pia niendelee kuwashukuru sana kwa kuendelea kubuni, kutekeleza na kusimamia shughuli za maendeleo katika maeneo ya kata zote 25, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kazi ya maendeleo ni ngumu na mnayoyafanya kwa kweli mimi niwahakikishie Mwenyezi Mungu anawabariki sana. Mna uwakilishi mzuri, mnaleta hoja zinazoonekana kabisa zinatoka ndani ya moyo wenu kwamba mnawawakilisha matatizo ya wananchi wetu, ya wilaya yetu. Na kwa mantiki hiyo, kwangu mimi kwa kweli niwashukuru sana. Najua tunazo changamoto nyingi za kijamii, kisiasa, kiuchumi. Naomba tuendelee kuzitatua kwa kutumia uwezo wetu wa ndani, lakini zaidi pia kutumia fursa zilizo nje ya himaya yetu. Hili ni la msingi sana, na nimekuwa tukiendelea kusisitizana kwamba changamoto ni nyingi. Tumeongelea masuala mengi ya miundombinu ya elimu, afya, barabara, lakini nitumie pia fursa hii pia mimi kumshukuru sana bwana wa TARURA. Amekuwa na ushirikiano mkubwa sana baada ya mimi kuwa naye, kuongea naye ofisini kwake, na pia tumekuwa naye katika vikao kule mkoani. Kwa kweli tuendeleeni kumtumia vizuri huyu kijana, anaweza kutusaidia sana kutatua changamoto za barabara ambazo kwa kweli kwa wilaya yetu barabara zetu sio nzuri, kila mmoja anafahamu. Barabara zetu nyingi zina matatizo, lakini ni shauri kwamba hebu tujaribu kuwa na vipaumbele. Haiwezekani tukafanya vizuri katika mabarabara yote. Tuangalie strategic areas, hasa mabarabara ambayo ndio hasa yanaweza kutoa taswira ya nini ya Magu yetu. Hayo tuyasimamie kweli kweli. Na mimi mgogoro wangu utatokea hapo mbeleni katika kiwango cha barabara. Tuvutane, tuvutane, lakini ikishafika kwamba tumekubaliana tunatengeneza barabara fulani, kwa kweli mimi ninaomba sana barabara ziwe za kiwango, ziwe za kiwango. Juzi nilikuwa nimeenda kule Simiyu, nilikuwa nimeenda kule kwa mambo fulani, barabara za kule ni nzuri sana. Sijui kama kuna wenzangu wameshapitia hayo maeneo, lakini nishaenda pia hapa Kwimba, barabara zao ni nzuri sana, lakini hata Busega barabara zao ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa wa TARURA rafiki yangu, kwa kweli nitafuatilia kwa ukaribu sana ubora wa barabara, utanisamehe. Na inaonekana kuna baadhi ya watu wanasema mimi ni mkali kidogo, lakini kwa mambo ya msingi sitarudi nyuma. Lakini swala jingine niseme kwamba nimeiona dhamira ya dhati ya waheshimiwa madiwani na wadau wa huu mkutano kujenga Magu mpya. Tuendelee kutekeleza ndoto za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatuita kujenga Tanzania mpya. Tusikubali kuwa nyuma, tuendane na hiyo ndoto, na ninaamini kwa dhamira hii mliyoionyesha tutafika. Tuendelee kufanya kazi kwa uzalendo, ikiwemo mabalozi. Wewe unakutana na watu wengi huko Tanzania.
Tunaomba uendelee kusaidia, lakini kuna sekta binafsi ni lazima na hii tuendelee kuyatengeneza yale mazingira ili waweze kuvutiwa kuja kuwekeza. Tunayo maeneo mazuri ya Bugando, tunayo maeneo mazuri ya kuwekeza. Hebu tushirikiane kupata wawekezaji wazalendo. Tusikubali kukaribisha wawekezaji ambao siku ya mwisho watachukua kila kitu na sisi halmashauri yetu ibaki kuwa vile vile, na siku ya mwisho hatutaweza kufanya maendeleo kwa kasi ambayo tumeikusudia. Kwa hiyo ndugu zangu, baraza nimefurahi sana. Mimi niko pamoja na nyie, niko hapa kwa ajili ya kusaidia Magu, sina interest yoyote zaidi ya kutumia uwezo wangu na nafasi niliyopewa na Mheshimiwa Rais kwa kushirikiana na nyie tuweze kujenga Magu mpya. Hiyo ndio dhamira yangu na ndio dhamira ambayo nimeipandikiza na kwa wenzangu ambao nao wamekuwepo kwa muda mrefu, wameendelea kusaidia hii wilaya. Kamati ya ulinzi na usalama na washukuru, tuendeleeni kuchapa kazi. Na niseme tu wazi, kila mmoja anaelewa Mheshimiwa Rais anachokifikiria na anachokifanya, mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ya kimfumo ya kiutendaji anayoyafanya. Hebu na sisi tuguswe na haya, tujaribu kuwa wazalendo kama kiongozi wetu alivyo. Najua tunayafanya mengi sana mazuri, lakini naamini tunaweza kufanya vizuri zaidi. Na ile ndoto yetu ya kwamba Magu iwe ya mfano kweli ikafikiwa. Na nitumie fursa hii pia kuwashukuru watu wa NMB, wametusaidia pakubwa, na si muda mrefu watakuja kutukabidhi vifaa vya kumalizia majengo yetu takribani 5 ambayo yalikuwa yamesuasua kwa kukosa msaada kutoka serikalini. Kwa hiyo niombe, wadau wapo wengi. Tumeendelea pia kuwasiliana na balozi za Denmark watusaidie ile Kageye historical sites. Tumeendelea kufanya mawasiliano. Kwa hiyo naamini kabisa tukitumia vipaji vyetu kwa kiwango cha juu, kila mmoja wetu kwa uzalendo, na tukaachana labda na hizi arguments ambazo zinaweza kutufanya tusiwe wamoja, tukashikamana tukasimamia kweli Magu, mimi naamini awamu hii tutaacha historia, tutaacha legacy ya kukumbukwa. Tutajikumbuka si wenyewe, lakini vizazi vijavyo watatukumbuka. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani na wajumbe wa mkutano huu, nimefurahi sana kusimama mbele yenu. Tuendeleeni kuchapa kazi, tuko pamoja.